Unapotaja historia ya jiji la Dar es Salaam, hakika hutaacha kutaja kaburi lenye historia ya kipekee katikati ya jiji hilo kwenye mtaa wa Samora na India, kaburi ambalo linatajwa kuwa ni la Sharif Abdul Sattar Salim Al-Attas. Kaburi hili linaelezwa kuwa na maajabu yake, kwani limekuwepo tangu kuundwa kwa mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na wakoloni karne ya 18. Ni nadra sana kuona kaburi katikati ya jiji, hususan eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya watu kupumzika baada ya kumaliza shughuli zao. Mtoto wa waasisi wa msikiti wa Kitumbini, ambapo inaelezwa Sharifu Al-Attas alikuwa imamu, na mzee Abdalla Chaurembo wanaelezea historia ya kaburi hili kuwa mahali hapa.
Lakini ni kaburi ambalo lipo liliokopo zamani kati hapo karibu na kama unataka kwenda stesheni.
Yule aliyezikwa pale ni Sharifu Abdusattar bin Salim Al-Attas. Lakini limekuwaje lile kaburi likafika pale? Huwezi kulitofautisha kaburi lile na historia ya Dar es Salaam.
Kutunza historia ya mahali au ya kitu ni moja ya vitu ambavyo mwanadamu amejaliwa kuwa navyo kwa kusudi maalum.
Bwana Sharifu Abdul Salim Shakur Latasi pia alikuwa ni mtawala, alikuwa ni kadhi na alitawala Dar es Salaam na ilivyokuwa ikiitwa Mzizima. Kwa hiyo na alijenga msikiti ule, msikiti ulivyohamishwa kaburi lake halikuhamishwa na lipo mpaka leo, na sisi tunaendelea kutambua kwamba lipo kaburi na litaendelea kuwepo kwa sababu ni la kihistoria kwa wananchi wa Dar es Salaam.
Nimetembea huku na kule na kukutana na baadhi ya wakazi wa mtaa wa Samora na India. Wananchi wa eneo hili wana nini la kuzungumza juu ya kaburi hili?
Ili kaburi lilikuwa la shehe mmoja hivi wa Kihindi. Ilifikia mahali ili kaburi kila wakitaka yani ukilichimba ili hapa kaliki pote hapa. Kwa muda mrefu kila wakitaka kulihamisha lihamishi, kila wakitaka kulihamisha lihamishi.
Manispaa ilitaka kuondoa kaburi lile, lakini ikawa sasa imeshindikana, wameshindwa wao wenyewe kutokana na karama alizokuwa nazo yule mwenyewe mzee.
Tembea Uone haikuishia hapo. Imefika hadi kwa kiongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Alhad Musa Salum, kufahamu zaidi kuhusu kaburi hilo la maajabu na msikiti wa Kitumbini.
Mmesikia historia ya wazee wetu namna walivyoeleza. Ni historia ndefu ambayo inaonyesha nafasi za watu. Kaburi lile la Sharif Al-Atasi limekataa kuondoka mahala pale. Ni kaburi ambalo halikuwa pekee, kulikuwa na makaburi mengine ambayo yaliweza kuhamishwa pale kwa sababu ambazo serikali iliona, lakini kaburi la Sharifu Al-Atas lilikataa kuondoka. Siri anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tembea Uone itaendelea kukuletea vitu vya aina tofauti tofauti vinavyopatikana katika maeneo mbalimbali hapa nchini.